Risala ya UKWAKATA siku ya tamasha tarehe 26 Novemba 2022. Mheshimiwa Padre Leonard Maliva, mkurugenzi wa utume wa Lei Jimbo, mapadre, watawa, viongozi wa halmashauri ya walei wote, wageni na wanakwaya wote, tumsifu Yesu Kristo. Baba mkurugenzi na mgeni rasmi wetu wa leo uliyekuja pia kwa niaba ya muhashamu askofu wetu, tunayo furaha kubwa sana wewe kushiriki nasi katika maadhimisho yetu haya ya kumuenzi na kumuomba Mungu kwa sherehe ya Mtakatifu Cecilia, mwombezi wetu wana utume huu. Daima umekuwa nasi ukishiriki furaha yetu kwa upendo mkubwa wa kibaba. Tunakushukuru sana wewe na jopo zima katika ofisi yako na ile kurugenzi ya uchungaji jimbo ikiongozwa na Padre John Mlomo. Asante sana Baba Kagombe kwa shughuli zote za idara ya liturujia ukiwa na watendaji wenzako katika uratibu mzima kwa utume wetu huu wa uimbaji. Walezi wetu halmashauri ya walei nyote mliopo hapa mkiwakilisha walioko maparokiani mwetu, tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu nasi toka tulikotoka na hata kwa kuja kwenu hapa. Mwaka jana mlitushauri kuwa na semina endelevu za kimalezi zinazopamba na kunogesha uimbaji wetu. Tulifanya kiparokia na kivikaria kwa asilimia fulani. Tunawaahidi kuzidi kuwa nazo, zinazaa matunda mazuri ya ukomavu kiutume hasa kwa maisha yetu. Chama chetu kinasafiri vizuri, ikiwa ni sehemu ya mafanikio. Kwa muda mfupi kimekuwa na mafanikio mengi. Tutamke machache yaliyo katika uimbaji, makongamano, semina na tamasha kwa ngazi za kiparokia, kivikaria na kijimbo, hasa kwa heshima ya Mtakatifu Cecilia, mwombezi wetu waimbaji. Tumetekeleza kufanya mikutano mingi ya kikatiba kwa kupitia viongozi wetu kiparokia, kivikaria, kijimbo, ikiwa ni pamoja na mikutano ya walimu wa muziki mtakatifu. Tunawapongeza kwaya za kundi C waliohudhuria kwa mara ya kwanza tamasha letu. Karibuni sana. Pamoja na uzuri wetu kiutume, tunazo changamoto zifuatazo. Changamoto ya kwanza, kutoshiriki kwa parokia nyingi katika umoja wetu hasa kijimbo kwa sababu mbalimbali. Nyingine ni michango haitolewi na parokia nyingi, na wengine kuchelewesha hasa ada ya ushiriki wetu kuwezesha maendeleo ya utume wetu. Tatu, utume wetu ngazi ya jimbo hatujawa na miradi ya kutupatia uchumi. Zaidi tunategemea wahisani na kujichangisha wenyewe. Nne, katika baadhi ya parokia na taasisi kuna kozi fupi fupi za kuandaa walimu wa kwaya, lakini mwitikio wake ni hafifu kutokana na sisi wenyewe kupuuza na kutokuwa na ushirikiano kwa jitihada hizi ili kujikwamua na tatizo la uhaba wa walimu wa muziki. Tujihimize wenyewe kuwajibika ili tusiwe tegemezi kwa walimu ambao hukosa njozi za kitume na kuegemea kiajira zaidi kuliko utume, na wengine huwa na majivuno na kunyanyasa wanakwaya na uongozi mzima wakitaka kutukuzwa kama miungu watu. Tano, wanautume wengi hawaungani kijimbo kuendeleza juhudi zao za utume na kuzionesha kijimbo. Hujali zaidi kwao na sio umoja kijimbo. Sita, mwitikio hafifu wa baadhi ya viongozi wa kwaya na walimu wao katika kushiriki kiumoja hasa kijimbo kwa visingizio mbalimbali, na wengine husema maparoko au mapadre walezi wao ndio hawana mwamko na utume huu.
Husababisha migogoro na ugomvi kati yao na maparoko wao. Saba, lakini kuna ukweli kwamba kuna okay. Ni mwendelezo wa ile ya sita. Kuna ukweli kwamba kuna mapadri ambao hawako jirani na utume, kitu kinachopelekea kuwakatisha tamaa katika utume huu. Pamoja na uchumi mgumu, lakini tunakosa hamasa kutoka kwa mababa zetu wa kiroho. Ombi: walimu wetu waanzishe madarasa ya muziki mtakatifu maparokiasho. Sisi wanautume tukitambua mchango wako kwa kanisa la Mungu, tuna senti kidogo katika bahasha isaidie mafuta katika utume wako. Salamu na asante kwa baba askofu na mapadre wengine wote. Ni sisi wanaukwakata wako ngazi ya jimbo. Asante.